Kufika nusu finali bila kufika makundi. Lazima uweke advantage ufike makundi ili ucheze hatua makundi ufike nusu finali. Kwa hiyo sisi tunaonekana sisi tulicheza shirikisho kombe la ambao watu walioshindwa, lakini sisi ndio tunaongoza nchi kuwapa adhabu watu kwao katika nchi yao. Umeelewa? Na ukiangalia ukifuatilia mechi ligi ya shirikisho iliyoisha mechi karibu tano, na ukitoa ile ambayo ilisababisha sisi tuingie makundi. Umeelewa? Mechi tano tumempiga mtu kwake, na tuna historia kuvunja historia ya viwanja vya watu ambao hawafungwi mara kwa mara. Kwa hiyo Yanga bado itakuwa ni baba wa nchi. Yanga itabezwa na siku zote mtoto atakuwa mbishi mbishi kwa baba, lakini baba ni baba tu. Umeelewa?
Rudia hapo.
Mtoto atakuwa mbishi kwa baba, lakini baba ni baba tu. Kwa hiyo namaanisha kwamba Yanga hao watarukaruka, Yanga bado watafanywa figisu kila figisu, lakini Yanga ataperform na atafanya mambo yake kama kawaida.
Stop, weka nukta. Nilikunukuu ukisema Yanga ni timu bora East Africa, Afrika Mashariki. Sasa wewe unahisi kafu na dunia nzima ya kimichezo, headquarter ya dunia nzima ambayo juzi iliweka makao yake hapa Dar es Salaam pale Taifa, wameona nini kwa Simba mpaka ikatokea wakachagua Simba ndio iwe ishiriki katika ligi ya African Football League? Wameona nini kwao na nini ambacho hawajaona kwenu?
Ni kuna utaratibu. Unajua haya mashindano yamepangwa muda mrefu kabla sisi hatuja kwenda finali. Kama ingekuwa imepangwa juzi, wakati sisi tushakwenda finali na tumefika finali na tumeona mpira wetu, sisi tungeshiriki. Lakini wao wanajua Yanga ni timu bora na ina uwezo, lakini nafasi zimepatikana chache. Alipata bahati amekwenda, na katikati nyuma ya msimu, nyuma ya mashindano ya klabu bingwa, Simba alifanya vizuri kidogo kufika robo, kusogea kidogo juu, hawakufanya makosa. Ila nadhani kama mwakani itakuwepo, sisi tutakwenda tu, nafasi yetu itakuwepo, kwa sababu tayari washajua sisi tuko na kijana tumesogea kwa kubwa gani. Kwa hiyo sisi hatusemi kwamba Simba wamependelewa, walifanya vizuri. Sawa, kwenye zuri lazima mtu mwambie bwana umefanya zuri. Kwa sababu tunakubali Simba amefanya zuri na tunataka sisi tufanye zuri, na sisi tunachosema kwamba lazima timu zote Tanzania ziwe bora ili mpira wetu uwe bora. Unajua sisi tunaumia sana Yanga inavyokuwa bora, afu timu zingine zinakuwa hazina uwezo. Matokeo yake sasa tunatakiwa zicheze kwa kubebwa. Sisi tunataka kila timu iwe na uwezo ili tucheze uwanjani kwa uwezo, kila timu ishinde kwa uwezo wake. Lakini sasa hivi watu wanatumia nguvu nyingi kwa sababu timu zao hazina ubora kama Yanga. Kwa hiyo sisi Simba kwenda kule hatukatai na tunapendelea iwe na timu bora, tuwacheze vizuri, wapate mafanikio ili uwe wepesi kwetu sisi. Tunavyohitaji wachezaji kutoka nje, wanajua tunakwenda Tanzania kwenye vilabu vyenye mashindano, wenye uwezo na kwenye kutufikisha mbali, sababu mchezaji hawezi kuja acheza kwenye ligi tu, timu hazitoki kwenda nje, haziendi klabu bingwa wala shirikisho. Mtu anakuamini, mtu anakuja hapa kwa ajili anajua mimi nikienda Yanga au Simba nitavushwa kwenda klabu bingwa, nitaonekana, nitakwenda kwenye timu kubwa ambazo zenye hela. Sijui umenielewa? Kwa sababu wenzetu tayari washakuwa na hela mabala mengine kuliko sisi. Kwa hiyo wanapokuja hapa wanakuja kujitangaza na kupata nafasi ya kuondoka kama unavyoona Mayele. Mayele ameondoka na sisi tumemlizia kutokana na alipokwenda kuna fungu kubwa, lakini fungu hilo limekuja kumtambulisha akiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi Simba kuto kuchaguliwa sisi tunasema Simba amefanya zaidi yetu, kama amekwenda mwache aende. Unaona? Kwa hiyo sisi kukosa kwetu sio kwamba hatuna timu nzuri. Timu tunayo nzuri na tumefika shirikisho, naona finali tumecheza. Kwa hiyo nadhani mwakani au wakati tutapopanga basi na sisi lazima tutakuwepo kwenye uwezekano huo. Ndio maana unaona hata TP Mazembe katikati hapa kufanya vizuri, lakini sababu ni giant ambaye amefanya vizuri huko nyuma, ndio maana amehitajika na amekwenda.
Kaka Mohamed hapa amesema kwamba Yanga ni timu baba. Yanga ndo timu baba katika nchi hii. Na katikati hapa inaposemekana kwamba zaidi ya mara moja mlikandwa na timu ndogo tu. Unaona timu ambayo imeanza juzi Ihefu waliwakanda zaidi ya mara moja. Timu baba inakuwaje inakandwa na timu ambayo sio dabi yake, yani sio timu ya aina yake? Hilo swala ni kwamba wale huwa wanabahatisha, na ninavyojua mimi kubahatisha ni mara moja, sio mara mbili. Lakini zaidi ya mara moja ni kwamba wamewaweza zaidi au hilo limekaaje?
Hii nilikwambia mwanzo. Kuna mtu atakuja atatandikwa 7 mpaka 8. Na tegemeo langu ndio huyo mtu yule nakwambia, kwa sababu sisi tulifanya mara kwanza mistake. Mwalimu wa kwanza alifanya mistake. Alisema timu imeenda na uchovu, wachezaji hawa kwanza wapumzike. Alifanya hivyo mwalimu Nabi na kweli akatuadhibu. Mpaka tunakuja kufanya mabadiliko tayari sisi tukawa tumeshafungwa. Na mchezo wa mpira mtu akikuwahi kipindi cha kwanza mpaka dakika 60, kipindi cha pili dakika 65 tayari kashakuwahi. Kwa hiyo na mara pili mistake imefanyika ile ile kocha wetu. Alisema wachezaji wamecheza sana, kwa hiyo nianzishe kikosi hiki, hii kikosi tutapata matokeo. Na yeye timu alikuwa hajui vizuri. Lakini tayari yeye kashajua vizuri. Kwa mfano Nabi angecheza mechi hii, angekuwa Nabi, Na Ihefu nadhani Yanga isingefungwa kwa sababu ilikuwa akishawajua. Lakini kwa sababu kocha kashaiona haiwezi tena kutufunga na haiwezi kujirudia. Na hilo sio hapa tu, hata barani Ulaya kuna timu kubwa Manchester, Liverpool, Real Madrid zinafungwa na timu ndogo. Ni mistake tu, kwa sababu mpira ni mbinu. Inawezekana mbinu yetu sisi wao wakaisoma wakacheza kama unavyoona. Sisi wametufunga, wamekuja kufungwa na KMC, timu ambayo sisi tumempiga, tumemkanda goli 5, au sio? Kwa hiyo ni jambo la kawaida linatokea, kwa hiyo haiwezi kutokea tena kwa mara nyingine. Ndio inavyokuwa.
Familia yangu kabisa hapa, ndugu mwenyekiti amesema Nasri Nabi angekuwepo yasingetokea haya ambayo makosa yaliyotokea. Wewe unavyohisi Yanga ya Nasri Nabi na Yanga ya Gamondi, Yanga ya Profesa na Yanga ya Gamondi, unavyohisi ipi ilikuwa na malengo au ipi ilikuwa na ipi kwako wewe ina udhaifu au ipi kwako wewe unaona ni nzuri zaidi? Yaani ipi ina ladha kati ya Nabi na ya sasa hivi?
Yaani kwa Yanga ya Nabi na Yanga ya Gamondi, Yanga ya Nabi ilikuwa tunashinda lakini vigoli vyetu kuanzia viwili mpaka kimoja kwa mpaka viwili, au sio? Imezidi sana goli tatu. Ila Yanga ya Gamondi ni mpira ambao Yanga walikuwa wanautumia kipindi cha nyuma, kipindi yupo Prijim, umeelewa? Mpira wa kushambulia kutumia counter attack. Na wanashambulia wanarudi wote, umeelewa? Na hii Yanga ya Gamondi ni ule mpira wao mkubwa kwamba mtu ukikaa vibaya unaenda kuadhibiwa goli nyingi sana, umeelewa? Hata ile jana ile mechi ya Azam na Yanga, mambo madogo madogo tu ambao wachezaji wenyewe kutoa maamuzi haraka haraka au kuwa nayo. Kama kuna ile moja baada ya kupigwa kona ikaokolewa, wakawa wanashambulia mpira baada ya kupata huyu nani huyu Morocco akampatia Zikia akawa ana drive, au sio? Baada ya kutoa assist haraka kumpa yule jamaa ambayo yupo kule katika line ya beki ambao Azam akataka kuchambua. Angetoa assist ingebidi goli la nne lingefanya liingie. Kisaikolojia tungewatoa hata la tano tungepata. Lakini nasema kwamba huyu Gamondi ni kocha wa kushambulia na kukaba sana. Anashambulia na kukaba. Na yule ambaye Ihefu ambaye unasema kwamba kwa nini kakufunga Ihefu, nimekuambia Yanga ni baba. Na baba mwenye huruma lazima awalee watoto wasimogope. Umeelewa? Amepanda na Mungu hapa kalelewa hivyo hivyo. Amepanda nani kalelewa hivyo hivyo. Ndanda kapanda nani kalelewa hivyo. Mwisho wa siku baba akasema kumbe unanizoea vibaya, akaanza kutoa adhabu. Kimewakuta nini? Wote wanagongwa tu, wanagongwa tu, au sio? Kwa hiyo Yanga ni baba mwenye huruma ambaye anamlea mtoto kwa kumnyenyekea. Baadaye akimwona mtoto kiburi anampa adhabu kama baba. Umeelewa? Kwa hiyo usishangae kwamba ile Ihefu mechi mbili kwake anashinda. Katumia nguvu nyingi kwa Yanga. Amepata nini? Kaenda kule Coast kasuluhu, kaenda nani kamfunga, umeelewa? Kwa hiyo bado Yanga atakamiwa, ndio maana kwamba Yanga baba ni nchi, watoto wote wanamkamia babao. Umeelewa? Huyu ni kwa nini awe hivi? Kwa hiyo hili ndio litawakosti. Na hii ligi mwaka huu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaimaliza vizuri, tutachukua kombe tena.
Mnaimaliza?
Vizuri na tutachukua kombe tena.
Simba Sports Club walicheza na Al Ahly hapo juzi, na nyie mna mechi pia ya Al Ahly.
Naam.
Mmejifunza kitu gani kutoka kwa walivyocheza na Al Ahly? Nini ambacho mmejifunza kana kwamba na nyie mnaelekea kwenye huo mchezo?
Sisi kama Yanga kuna mbinu ambayo tumejifunza. Kwanza Ahly anatufahamu sisi ni nani katika michuano ile ya kufuzufuzu. Almanusura mara mbili mfululizo tumtoe. Akabahatika yeye kututoa. Umeelewa? Akaingia yeye makundi. Lakini safari hii tumekutana katika makundi katika ligi yenyewe. Na Ahly shughuli ya Yanga anaijua. Iwe usiku iwe asubuhi anaijua. Hana masiala. Katika miaka hii 15 Yanga hajafungwa na Ahly goli 3 wala goli 4.
Lakini kufungwa kafungwa, ila sio goli tatu wala sio nne.
Kufungwa kafungwa. Na Yanga akikutana na Ahly anajua namna ya kumchezea mpira wake. Na ile juzi kama zile goli mbili ndio Yanga katangulia kwa moja. Ile mechi ilishaisha. Ila wenzetu hawajui kujipanga na kukaba na kujua kwamba huyu nacha naye ana uwezo gani na mapungufu gani katika mpira. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tumejiandaa kwa ajili ya mechi zote za ligi yetu ya klabu bingwa na mechi zote za ligi kuu na mechi za hapa Dar es Salaam. Iwe jua iwe mvua, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutascore zote, tutachukua pointi 3 kabisa.
Kabisa.
Na mmoja kati ya Medeama au yule Algeria wote anaweza kupoteza pointi 6. Mmoja wapo.
Mmoja wapo.
Katika hao wawili mmoja wapo anapoteza pointi 6. Nje ndani hiyo. Na uwezo wa kushinda nje sisi tunaujua, tunauweza. Kwa sababu viwanja vingi watu tumefungua historia. Umeelewa? Miaka ya nyuma tumewapiga watu ovyo ovyo licha hii kombe la shirikisho. Huko kuna timu kimoja sijui Bulawayo Zimbabwe kule akifungu.
Sasa kusema miaka ya nyuma 93 watu unajua wamechukua mzigo unajua.
Ule ni uzushi tupu, mzigo ule kwa medali iko wapi? Wewe medali zinaoza?
Wewe sasa miaka ya nyuma aziozi.
Medali zinaoza kaka. Medali sasa kwa nini hatusioneshwe?
Wamezihifadhi hajataka kuonyesha sasa.
Julio hajacheza michuano hiyo.